Asilimia 92. Wewe hapa katika hali ya utoaji unatoa huduma utoi?
Hautoi.
Subiri bwana.
Hapo
Twende bwana, wala hakuna shida. Huu mradi huu asilimia ngapi?
94.
Upo asilimia 94. Huduma unatoa utoi?
Hautoi.
Twende. Twende. Mradi upo asilimia ngapi?
98.
Mradi unatoa huduma utoi?
Hautoi.
Mradi upo asilimia ngapi?
97.
Huduma unatoa utoi?
Huo umeshaanza kutoa kwa sasa.
Hebu soma hapo.
Haujaanza kutoa huduma.
Sasa mbona nidanganya? Twende huu hapa asilimia ngapi?
90.
Mradi umetoa huduma utoi?
Hautoi.
Twende hapa asilimia ngapi? Asilimia ngapi?
Asilimia 92.
Mradi umetoa huduma utoi?
Bado.
Huu asilimia ngapi?
90.
Mradi unatoa huduma utoi?
Hautoi.
Mradi huu asilimia ngapi?
92.
Mradi unatoa huduma utoi?
Hautoi.
Huu asilimia ngapi?
95.
Huduma unatoa utoi?
Hautoi.
Huu asilimia ngapi?
Huo asilimia 90.
Huduma unatoa utoi?
Hautoi.
Umeona, nataka tu nikuonyeshe kwenye akaunti una kiasi gani? Zaidi ya bilioni 3. Lakini ukisomewa taarifa unaambiwa hali safi na unapelekwa katika miradi. Sasa wewe kwa kuwa umeshindwa kunipeleka mimi miradi inayotoa, mimi naomba mkuu, naomba tuonyeshe sample ndogo tu tupeleke mradi huu wa nani wa Magoto wakati tunakuelekea. Naomba nipite hapo Magoto Nyakonga. Sawa. Tufike tukakuonyesha. Sitakusaidia tu kazi.
Lakini mkuu, labda ningetoa maelezo kuhusu huo mradi.
Na mimi wala huna haja ya kujitetea. Mimi wala ndo maana nikasema twende tukaone anayelala na mgonjwa si ndo anaijua mihemo ya mgonjwa. Hebu twendeni tukajione.
66.
Hivi nani mtakayemweleza akuelewe? Watu wanalia, yani eneo tu ambalo lina changamoto ya maji kidogo, watu wanashindwa kupata maji. Wewe kwenye akaunti una bilioni 3.4 nukta ngapi?
66.
Una bilioni 3.66. Nani atakayekuelewa? Fedha za supervision umepokea kiasi gani?
Kwa upande wa fedha za zima milioni 160.
160. Una kiasi gani?
Kwa sasa hivi tuna kama milioni 40 na
Wewe pesa za supervision umepata kwa sababu hizo bila kukagua miradi mnafanya ujanja ujanja wenu, mnafahamu kila kitu. Lakini mfano mdogo tu, hii hapa nime analyze miradi hii. Hakuna mradi hata uliokamilika. Mradi upo asilimia 94. Kwa nini watu hawapati maji? RM.
naam.
Inakuwaje mradi unafikia asilimia 94 watu hawapati maji?
Umeme haujakamilika, kuna mingine pampu haijafungwa. Nategemea labda hapo sijui unaongelea mradi upi.
Kipaumbele, kwani kuna si miradi naweza nikakusomea mingi tu. Kuna huu mradi wa asilimia 98. Huu hapa. Kuna wa Tiama zaidi ya wa P4R pia.